His power.
Uone mabadiliko
You may see change,
yenye yeye peke yake aliharibu ndani ya maisha yako.
which God Himself can be able to destroy in your life.
Ana ile uwezo.
He has the possibility, the power.
Amen.
Amen.
Kwa Ninawi
Faithfulness.
ni nani?
Or Nineveh.
Kwa Ninawi
There in Nineveh,
Mungu alibadilisha mambo.
God changed things.
Kisha ile maombi yenye walijishusha, wanakataa kuvaa nguo, wanakataa kula,
The prayer that they humbled and prayed, and they did, and they refused to eat.
mwingine mzima nchi.
The whole country.
Mungu alibadilisha mipango yake
And God changed the plans He had for that city,
yote. Mungu alisema juu ya ile nchi
which God had already said upon that.
kupitia kujishusha yao,
Through their humbling,
Mungu akabadilisha mipango yake.
God changed the plan that He had for that city.
Na wewe uko hapa,
And you, as you are here,
nyenyekea tu kwa Mungu,
just humble before the Lord.
uone vile Mungu atabadilisha
You may see how God will change the situation.
mipango mabaya yote ndani ya maisha yako.
All the bad things in your life.
Nini nakulilisha?
What is that that you are crying for?
Ulishalia siku ngapi? Unalia siku ngapi?
How many days have you been crying?
Unalia miaka ngapi?
How many years have you been crying?
Lakini Mungu anasema leo,
But today God is saying,
kinywa yako
your mouth
ina uwezo
has the capacity
ya kubadilisha mipango mbaya
to change the bad plans that God had already arranged.
ya Mwenyezi Mungu. Kama sasa
Like now,
Mungu uko na uwezo ya kubadilisha mipango ya Mungu,
if you have the capacity to change the plans of God,
sasa mipango ya maadui yetu,
then what about the plans of the evil one?
wewe utakosa nguvu ya kubadilisha.
Will you not have the power to change them?
Amen.
Amen.
Maandiko natuambia
The scripture tells us,
ukinyenyekea, ukisogea karibu ya Mungu,
if you humble, if you draw near unto God,
ukajitoa kwa Mungu,
if you give all yourself to God,
unakuwa Mungu.
you become God.
Amen.
Amen.
Unakuwa Mungu.